Mateja wanaotumia dawa ijulikanayo kwa jina la methadone wametoa povu lao kulalamikia utaratibu mpya wa kupewa dawa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uliowekwa na kliniki ya methadone Kidongo Chekundu Zanzibar. Wakizungumza na KTV, baadhi yao wameelezea matatizo yao baada ya kuelezwa kwa mwezi huu dawa zitatoka jioni badala ya asubuhi kama ilivyokuwa ada kwa miezi ya kawaida.
Yaani mfumo ambao uliweka huu mwezi wa Ramadhani utawapa shida sana watu. Isitoshe mtu ambao kama mimi nishakunywa dawa miaka 3. Leo unanipa mimi unaniambia dawa mpaka saa 12. Wakati mimi ni dawa inafanya kazi, nisende kuvuta unga nifanye kazi zangu. Sababu dawa inafanya kazi masaa 24. Lakini cha kushangaza kwa sisi tumeandika barua zetu mote katika mhusika ambao kuhusu habari ya madawa tumepeleka barua, lakini hatujajibiwa chochote. Watu wanakuja asubuhi wanaambiwa dawa mpaka saa 12. Kwa kweli hichi kitu bwana umeumiza sana. Hivi sasa hivi ukienda Miembeni utakuta watu chungu mzima sasa wanapiga sindano.
Sasa hivi wanahatarisha maisha ya watu. Miembeni kuna watu ambao sasa hivi wapo watu kibao ambao wanakunywa dawa wanajidunga sindano, ambao wanavuta unga. Na baada ya muda, baada ya wiki tutakuja kusikia watu wamedondoka, wamekufa, wamefanya nini, kwa sababu tunavyotakiwa sisi ukinywa hii dawa usivute unga. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tuangalie kwa hili, watupe huduma yetu kama kawaida. Tunapata tabu kwa sababu tunakuwa tuna arosto kama kawaida. Kwa hiyo tutahatarisha maisha yetu, tutaenda kuvuta unga, hatuwezi kukaa bila dawa.
Ramadhani hii wiki ya 4 hii bado tunakunywa dawa. Kwa nini Ramadhani hii ya 4 wasitupe dawa? Na sio wengine wagonjwa endelevu, wengine wanaumwa magonjwa mengine wanatakiwa wale dawa asubuhi.
Kwa upande wake, daktari dhamana wa hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu na kliniki ya methadonic Dr. Khamis Othman Khamis ameeleza sababu za kubadilisha utaratibu huo ambao umekuwa ukilalamikiwa kwa sasa na baadhi yao.
Awali tulivyoanza, baada ya clients wetu wengi kuhisi kwamba wamepata nafuu, wenyewe walitujia kwamba sisi tunataka tufunge, kwa hiyo tunataka tuache dawa kwanza, tuendelee na swaumu. Unajua kwa tunaswali. So wengi walikuwa wakati wanaswali, wamebadilika tabia zao. Tukawaambia kwamba eleweni kwamba nyinyi bado ni wagonjwa, kuacha dawa kwa ajili ya kufunga hiyo bado haiwezekani. Wakalalamika sana, lakini wengine wakakimbia kuja kunywa dawa, wakawa wanafunga, hawaji kabisa. Baada ya wiki mbili, wiki tatu walirudi wenyewe kwamba wanahisi kwamba wanahitaji dawa na Ramadhani kufunga kukamilisha imewashinda. Kwa hiyo tukawapokea, tukawaambia kwa hiyo ni kama ni ushahidi.
Siku zote katika msafara wa Mamba Kengi hawakosekani. Naye sheha wa Kidongo Chekundu ameelezea kadhia wanazopata kwa wakazi wake kutokana na wingi wa mateja wanaokwenda kuchukua dawa hizo, huku akiwa anafanya adha mbalimbali katika shehia yake.
Wanapokuja hapa wana mengi ya maudhi wanayoyafanya. Mtu atatoka huko anakwenda kuvuta bangi chini ya dirisha la mtu kwenye nyumba. Matokeo yake kelele zinakuja, sheha, hawa watu vipi, mbona tukera? Wanakuja saa nyingine wanafanya haja zao kwenye chupa, wanatupa tu vichochoroni. Wanafanya haja zao nyingine haja kubwa humu humu vichochoroni. Mwisho wa habari wanatafuta uchochoro ambao unajua una faragha kidogo tu, wanamalizana kwa starehe.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.